Cha asubuhi cha radio au TV kikiwa kibaya, unajua siku nzima imekaa vibaya. Ndio msingi wenyewe huo, ndio mlango wa kuingilia.
Ndio mlango wa kuingilia.
Na watu wa asubuhi siku zote lazima wawe na akili. Unajua mwanahabari lazima awe na akili. Na hasa kwa sisi mbona tunasema kwenye broadcasting vitu kama live kama hivi. Maana kuna vitu vinatokea kama una hekima na hujatulia kidogo unaweza kuharibu vitu. Na ndio maana lazima hata serikali iweke mipango mizuri ya kusimamia, kwa sababu sasa taarifa hizo kwenye mikono, mtu anafungua anaona kwenye TV, imesema kwenye mtandao hapo. Kwa hiyo ni sehemu moja muhimu sana ya kuiangalia.
Wewe kama mwalimu pamoja, wewe pia ni mwalimu.
Lakini mimi naona future ipo, hasa nikiwaangalia akili za asubuhi. Hongereni kwanza kwa kipindi kizuri sana asubuhi.
Asante sana.
Sasa pamoja na mambo yote, ni mwalimu.
Gondwe bwana, mimi napenda sana, ni mtazamaji wetu mmoja mzuri sana.
Caesar, usikwende, usikwende. Nataka anifanyie assessment ya Caesar kwa sekunde 30.
Baba.
Wewe kama mwalimu katika profession yake alikuwa ni mwalimu wa chuo,
Yes, sir.
Akinipiga
akikupiga potelea mbali.
Ngoja. Ngoja. No, mimi napenda sasa napenda mnafanya kazi na kitu ambacho nakiona mimi, kwa sababu kwenye tasnia yetu ya habari kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie. Moja, huwa nasema kuna tofauti kubwa sana. Uzuri mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, ndio watu wa kwa ndio kwa kazi yangu mimi ya full time.
Yes.
Ndio hilo.
Ndio hiyo, nimekaa miaka 10 nafundisha chuo kikuu. Na media nilikuwa full time, baadaye niko naenda part time. Sasa kuna kitu ambacho ni ugonjwa mkubwa sana ambao nauona kwenye media na ambacho ndio chanzo cha kupata taarifa. Huwezi pata taarifa kama hujafanya mahojiano. Sasa tunasema kuna kwa Kiswahili si niweke vipi, lakini kuna na nabii ndio kuna mstari mwembamba sana pale ambao ni tatizo kubwa kati ya kufanya interviewing na kufanya interrogation. Sasa mahojiano ya kipolisi na mahojiano ya kianahabari au mahojiano ya kiusalama na mahojiano ya kianahabari.
Okay.
Ni kuna mstari pale.
Tofauti.
Hiyo ndio tofauti. Sasa mwanahabari afanyi mahojiano ya kipolisi, afanyi interrogation. Mwanahabari anafanya interviewing. Ndio maana tunasema kwamba kwenye interview tunaita sisi hiyo ni sayansi na ni sanaa. Tunasema is an art and science, kwamba lazima una uwezo mkubwa sana wa kuuliza maswali, na mwanahabari hatakiwi kukosana na chanzo cha habari yake, chanzo cha habari yake. Ukutana source, ukutana mwanahabari anakosana na chanzo chake, ujue alikuwa anafanya mahojiano ya kipolisi, interrogation.
Source.
Okay.
Moja ya kipolisi usipojibu vizuri wanakuminya kidogo, useme sawa ya kiusalama lakini ya kianahabari lengo lako ni kutumia, unasema journalistic skills, kutumia utaalamu wako wa mahojiano wako, hata kama mtu hawezi kuongea aweze kuongea.
Uzungumze. Kupata taarifa.
Umesema nimzungumzie Caesar, niliona kwa Caesar wakati tunamfanyia interview mzee wa Sira. Nadhani siku mzee wa Sira aliongea vitu inawezekana hata hajawahi kuviongea, lakini katika yawezekana ni kwa sababu alisema mzee wa Sira.
Katika maisha yake. Alisema hivyo pia. Alisema hivyo, alisema ni interview yake ya kwanza kuongea vitu vingi sana.
Kwa sababu gani? Cha kwanza kama mwanahabari unasema lazima umfanye mtu wako unayemhoji ajisikie yuko salama kwenye mikono yako. Unaita una create rapport.
Okay.
Yaani akuamini, aweze kusema anaweza akatoa mambo yake moyoni mwake.
Akuamini.
Lakini ukiona kwamba mtu anakuja kwako anaogopa, wewe ndio tatizo. Hiyo ni baseline, haina mjadala. Kwa hiyo hicho nakiona kwenu Caesar na mwenzako, hongereni sana. Na hiyo ndio ugonjwa, mimi naita kansa hiyo. Hiyo ndio kansa kubwa naona kwenye habari. Mwanahabari anaamini kwamba nikisema kitu lazima niambiwe. No, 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 no.
Hiyo ni interrogation.
Hiyo ni interrogation.
Sio interviewing.
Hiyo ikafanyika mambo ya kiusalama na nini.
Okay.
Hiyo ni interrogation hiyo. Lakini interviewing, kama uza swali, hujajibiwa, unatengeneza upya, unauza na baadaye kwa mtindo mwingine kabisa, yani huku unatabasamu, unafurahi.
Unamzunguka.
Sio wewe uwe polisi basi ujue mmoja.
Sasa fikiri, sasa hapo unaweza ukaona ni kwa namna gani leo tuna kazi. Yaani unaweza ukaelewa kwamba tuna kazi kiasi gani. Kumhoji mtu anayejua sanaa ya interview hapo sasa.
Mimi nilizoea kuhoji.
Tutaweza kuzunguka kweli?
No, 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 mimi nilizoea kuhoji sasa. Nilizoea kuhoji. Sasa leo mimi mnanihoji, nilikuwa nawaza huyu kijana. Hawa vijana hawa wananiuliza nini leo? Na mmekuwa wagumu, naambia tunaongelea nini? Hamtaki kuniambia.
Atukwambie.
Mheshimiwa Gondwe, kwa miaka yote umekaa kwenye habari.
Naam. Ndio.
We ni guru. Na thubutu kusema hivyo, na ni mtu ambaye kiukweli katika hili eneo mimi nimekutazama kama mfano.
Asante. Asante. Asante sana.
Wow.
Na labda kuna uwezekano kuna siri ambayo niiseme watu wengi wanaweza kuwa wafahamu.
Leo mambo yanafichuka hapa.
Hata we mambo ni hivi. Mambo ni hivi mheshimiwa. Wakati wao ukiwa kwenye chombo, wakati ukiwa bado kwenye chombo kingine unafanya habari, we ni moja kati ya mtu ambaye tulikuwa tunalikualika Clouds kwenye workshop zetu za ndani kwa ajili ya training.
Ndio.
Hicho kitu najua watu wengi watakishangaa kwamba huyu jamaa alikuwa kule, lakini tunamleta huku anatufanyia training, kwa sababu kulikuwa hata sisi tukikaa ndani tunajua kabisa kwamba huyu bwana ni moja kati ya mabingwa wa hili eneo.
Nakumbuka sana sana. Kabisa nakumbuka. Kabisa nakumbuka. Mabingwa. Na kwenye eneo hilo sisi umesema, nachukua nafasi kuwashukuru sana Clouds Media kwanza kwa wakati ule mimi ni mwalimu lakini nafanya kazi media nyingine, lakini bado pia kaona potential yangu wananiita kuja Na nilifanya kama miaka 6 ile, yani
Yeah.
No, jambo kubwa sana hilo.
namjua Sebastian Maganga na Ruge na Joseph Kusaga, tunakutaka huko na unajua wanapandisha ndege bana, kutoka Dar es Salaam na Arusha, tukakaa hoteli nzuri.
Kabisa. Nakumbuka Arusha ile.
Ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri kushare kitu ambacho navifahamu kwa katika tasnia yangu ya habari.
Mheshimiwa DC, ulipotoka kwenye habari ambapo umeloea, maisha yako yote yamekuwa huko kwa miaka yote, leo ukatolewa pap, ukachukuliwa ukapelekwa Handeni pale, unakutana na maprotocol, unapigiwa saluti, unafanya nini? Tusafirishe kidogo kwa dakika moja kwenye huo ulimwengu wa pili baada ya kuvushwa daraja.
The feel.
Cha kwanza naomba nichukue nafasi kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza mimi najivuna kwamba nafanya kazi kwenye uongozi wa kwake, kwa sababu aweza ukubali au ukatae, tumepata rais ambaye anaipenda nchi sana, anaipenda nchi yake, sina neno zuri la kuelezea.
Okay.
Na hii siwezi kuelezea hii, kwa najisikia nasikia faraja sana, na ni sehemu ambayo unapewa mamlaka pia kwamba kutumikia nchi yako, na unajua sana nikifanya hiki ni kwa sababu ya nchi yangu, najua rais wangu anataka nifanye hiki.
Umehemewa.
Kwa hiyo mimi pia nashukuru sana kwa nafasi hiyo, na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kwanza. Kwanza kama muamini wanahabari. Kwa hiyo na wahadhiri pia, sababu nilikuwa nafanya sehemu zote mbili. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwangu ambalo limetokea, na nimeona kwangu mimi ni fursa kama mnavyosema, ni fursa na kujifunza kubadilika katika maisha. Na unajua ukishakuwa, mimi nasema ukishakuwa mhadhiri wa chuo na ukiwa mwanahabari ni kiongozi. Tayari ni kiongozi, sababu kwenye habari unafanya kazi na wananchi.
Okay.
Mimi nimekuwa chuo kama mhadhiri, nafanya kazi na vijana. Tena kwenye chuo ndio unafanya kazi na kuzidi umri, unajua.
Yeah, kabisa.
Kabisa unamsomea research mtu ambao unafika pale unamwambia shikamoo. Alafu unakaa kwenye research pale unamwambia hii haijakaa vizuri. Hii imekaa vibaya, haijakaa vizuri. Na ndicho ambacho nakiona kimetokea kwenye kazi hii mpya, kwamba unakwenda kule unakutana na watu ambao ni kwamba mimi wanaweza kuwa nazidi umri, lakini yale mamlaka yangu nataka nisimamie mambo yaende kama kodi ilipo sawa sawa, corruption isitokee, kusimamia thamani ya fedha inayokuja katika miradi mbalimbali, kwenda kuongea na wananchi kuhakikisha kwamba wanafanya mambo yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Sababu Mheshimiwa Rais anataka tuhakikishe nchi inakwenda mbele.
How was the feel, Gondwe?
Mimi kwa kweli kwanza feeling ilikuwa ni ya tofauti, kwa sababu
Hamu ya mtazamaji nadhani iko hapo.
Siku ya kwanza umefika Handeni pale.
mimi kwanza sikufahamu. Kwanza sikufahamu Mheshimiwa Rais alifanya surprise kubwa, sikufahamu. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo kwanza ilikuwa Jumapili, sitaisahau. Ilikuwa tarehe 26 Jumapili.
Okay.
Na ni siku ambayo mimi nilikuwa siku kwanza siku ilitokea tu, niliamua huwa naenda kanisani asubuhi, ikifika saa 4 huwa narudi nyumbani. Lakini siku nilisema leo mimi nashinda kanisani. Kwa nilikwenda kanisani, kwa kanisani unazima simu. Kama hapa hivi nilivyokuja hizi hapa nimekaa nimezima simu. Kwa hiyo nimeingia kanisani asubuhi nimezima simu, nikatoka nirudi nyumbani nikapumzika kidogo, nikarudi tena kanisani siku nzima. Kwa hiyo wakati niko pale kuna mzee mmoja tamsaka Professor Godwin ananiambia hongera sana. Mimi nikafikia ananiambia hongera kwa sababu sio kanisani, nilikuwa nimesoma somo. Alafu ilikuwa ni ibada ya Kiingereza ya jioni, nimeingia asubuhi, jioni imekuwa ya Kiingereza.
Wewe ulimpiga mambo.
Kwa hiyo nikajua huyu anajua
Umepiga yai. Umegonga yai.
Basi nikamwambia mzee asante sana.
Okay.
Lakini aliponiona baadaye akasema huyu hajaelewa huyu.
Yeah, alipata ile expression.
Ndio akaona
Hongera ya somo na hongera ya UDC, lazima mapokeo yangekuwa tofauti.
hii hajaelewa hii. Hajaelewa hii. Kwa hiyo akachukua kanionyesha document ya kwanza kwenye simu. Ni mtu mzima sasa, kile akawa anashangaa na WhatsApp.
Okay.
Akanifungulia kwenye internet akanionyesha hivi.
Ya Bwana Msigwa ya.
Jamani.
Kasignature kake.
Moja ya barua bora kabisa za kupokea ni hiyo.
Kweli kwanza kuaminiwa kwanza na Dr. John Pombe Magufuli.
Okay.
You can imagine ni kitu sio kidogo. Kwa kwanza nilikaa na nikaanza kuangalia kwamba natakiwa nifanye nini. Yaani nikaanza kuwa naangalia huko mbele panapokuja. Niliona kwamba na mzigo wa kufanya. Nadhani hiyo ndio deni ambayo Mheshimiwa Rais amenipa kwake. Kufanya kazi kwa weledi, kwa uadilifu na kufikisha katika maeneo ambayo ananipa sehemu ambayo mwenyewe anataka ifike. Na kama nilivyomwambia naipenda nchi, ni mzalendo namba 1. Kwa hiyo kuhakikisha kufanya kazi kwa uadilifu na weledi, kuhakikisha kwamba nasogeza gurudumu la maendeleo na wananchi wa Tanzania kuondoka katika hiyo umaskini huu hapo na nchi ya viwanda na hapa kazi tu. Hiyo ni deni ambayo siwezi kulifanya chochote kumlipa Mheshimiwa Rais chochote. Sana ni kufanya kazi kwa bidii ili niweze kuona kwamba nimepewa, amenipa nafasi na nimeweza kuitendea haki.
Kabla Caesar hajakuzunguka sana, akakuzunguka akakuzunguka, mimi nikuwahi.
Kuitendea haki.
Siasa.
No, siasa ni kitu kimoja.
Nimependa umenielewa mapema sana, sitaki hata kuongea sana.
Nimekuelewa mapema. Nashukuru ni swali zuri sana. Watu wanachanganya.
Siasa au siasani?
Unajua Mwalimu Nyerere aliweka vizuri sana. Alisema tunataka siasa safi, unakumbuka ile? Alikuwa anasema kati vitu vitatu. Kati vitu vitatu, mmoja wapo alisema siasa safi. Sasa siasa safi ndio ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka. Hakuna jambo duniani linakwenda bila siasa. Yaani ndio hapo tunachanganya.
Yaani kila kitu ni siasa.
Kwamba anaziita
Lakini sasa ni siasa namna gani? Hapo ndio swali linakuja.
na kwamba kila mwanadamu ni mnyama wa kisiasa, every human being is a political animal.
Yaani wewe umefika hapo Clouds kwa sababu ulifanya siasa hizo za kikazi, ukaenda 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 ukafikia hapo ulipo. Lakini nazungumzia kuna zile siasa ambazo ni siasa safi. Na hiyo ndio Mheshimiwa Rais anataka, siasa ambayo italeta maendeleo. Hiyo ndio mimi ambayo naipenda.
Kuna watu ambao kuna umesema hivyo umenikumbusha, kuna watu ambao wanahoji kwamba kwa mfano Mheshimiwa Gondwe ni mtu sana chachi kusali, ehe, anampenda sana Mungu kwa namna ambavyo jamii inakutazama.
Siasa safi.
Wanasema hivi, inawezekana ukawa umeokoka na ukawa mwanasiasa? Kwa sababu wanaamini kwamba, au watu labda wanaamini kwamba siasa tu jinsi ilivyo ni ulimwengu fulani ambao lazima kwenye safari yako kuwe na mseto wa mazuri na mabaya.
Dhambi.
Yaani lazima wanaamini kabisa kwamba huwezi kusurvive kwenye politics bila kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
Kuwa wazi, kuna dhambi lazima zifanyike.
Sio kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni ukiwa kiongozi, kwanza kiongozi wanasema kama na unajua uongozi na sheria zote zimeanzia kwenye vitabu vya dini. Lazima uelewe kwanza hiyo. Na Mungu ndiye kiongozi namba moja. Yaani uongozi huo. Na kwenye uongozi lazima kwanza ukiwa kiongozi lazima uwe mtu wa maamuzi na usimamie maamuzi yako ambayo ni sahihi, unajua ni sahihi kwa utaratibu na sheria. Hiyo namba moja. Na kama unasimamia maamuzi ya taratibu na sheria, kuna sheria ambayo iko kinyume na Mungu. Yaani sheria inasimama kwa ajili ya sheria ipo kwa ajili ya kumtumikia mwananchi. Sheria haipo kwa ajili ya kumuumiza mwananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kiongozi wewe unasimamia kwa kufuata katiba ya nchi. Unasimamia kwa kufuata sheria za nchi. Huwezi kusimamia kwa matakwa yako tu wewe binafsi.
Tuzungumzie tu uongo unaotia faraja. Kisima kinatakiwa kukamilika wiki hii, lakini wewe unajua kwamba ni baada ya miezi labda miwili mitatu, lakini lazima wananchi wanatamani kusikia kwamba ni wiki ijayo. Noble lie, uongo mtakatifu tunaita. Hautumii na sio dhambi anazosema sisi.
Ngoja nizungumzie vizuri hiyo. Mimi nadhani mnaifahamu serikali ya awamu ya 5. Ndio mambo hayo yanabadilishwa kwa kasi sana. Kwa Mheshimiwa Rais kwanza hataki kusikia mambo hayo. Na unisi sio serikali ya michakato, sio kwamba mchakato unaendelea, sio nini nini. Na mimi nikwambie Siza, yani kama wewe utakuja kudanganya na serikali ikajua unadanganya, Mheshimiwa Rais anajua unadanganya, nadhani siku yako ya kudanganya itaishia hapo hapo. Na nadhani mwenye macho anaona, mwenye masikio anasikia. Kwa hiyo nadhani ni swala kwa serikali ya 500 isiyo, nadhani sio sehemu yake hiyo, kwamba utakuja utadanganya, utakamatika tu sehemu moja.
Kuleta faraja.
Na sisi kwenye serikali na sisi kama viongozi ambao tunamwakilisha rais ndio hiyo ambayo tunaisimamia. Kwa mfano mimi nitakwenda kwenye mradi, nataka uniambie kwa mradi unaisha lini huu. Nitaangalia thamani ya huu mradi. Sababu kabla ya kuja kwenda pale lazima nitakuwa nimepata zile ABC za pale, kwa sababu serikali ina vyombo vyake na kazi inayofanya. Kwa hiyo utajua pale ukienda pale unauza maswali, unajua kabisa hapa imekaa hivi, imekaa hivi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuhakikishe kwamba ule mradi unakwisha, na kama mtu afanye sawa sawa basi utaratibu tu unafuatwa. Kuna mamlaka ya huyo mtu mhusika ambaye anatakiwa mchukulie hatua. Kwa hiyo unapeleka tu huko mbele na anachukuliwa hatua inayotakiwa.
Mheshimiwa DC, na statement mbili, zisikize kwa umakini hizi sentence. Halafu chagua ipi ambayo unaiunga mkono, halafu niambie kwa nini. Ya kwanza, Tanzania ina uongozi bora kuliko wakati wowote ule kwenye historia. Ya pili, Tanzania ina uongozi mbovu kuliko wakati wowote ule kwenye historia.
Nakuelewa, na ni swali zuri na ni trick question. Na tafsiri hiyo unapozungumzia uongozi bora kama kwa Tanzania, unazungumzia uongozi ambao uko tayari kuwatumikia wananchi na uongozi ambao unasimamia ile kodi ya wananchi inavyoingia serikalini kurudi kuwatumikia wananchi, na unasimamia kwamba kila mtu anatakiwa kulipa kodi alipe kodi, mtu anatakiwa kufanya kazi afanye kazi, na mtu analipa kodi basi aone thamani ya ile fedha anayoitoa. Kwa mfano sasa hivi kwa angalia tu asubuhi leo nimezungumzia Stiegler's Gorge pale, mradi mkubwa kabisa ambao utakuja kuondoa matatizo ya umeme Tanzania. Unazungumzia sijui Standard Gauge railway ile inaenda kasi, wewe utakaa, unaweza kukaa Dodoma rafiki yangu kaja Morogoro kaja kufanya kazi Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Unazungumzia uchumi wa viwanda, sisi tunapambana kule kuhakikisha kwamba tunazalisha malighafi ambayo itaenda viwandani, ambayo sisi tuko kwenye mawilaya kule chini vile. Maana utambadilisha mtu kwenye familia yake, umesha kwenye familia yake, ataingia utakiwa kwenye wilaya, uchumi unafikia mpaka taifa, maana nchi inabadilika. Unazungumzia Unazungumzia elimu bila malipo kwamba kodi inakuja, ni unajua ile elimu bila ni elimu bure, lakini mheshimiwa, lakini serikali inatoa fedha, mheshimiwa rais kwa yake anatoa fedha.
Elimu bure.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nikiweza kuyaorodhesha hapa ni mengi sana ambayo yanafanyika. Unazungumzia ndege zile zinakuja, ukitaka kuhesabu hata kusema kila mwaka ndege moja moja inakuja, ni vitu ambavyo mimi kila mtu ana macho na masikio anaona. Ukiniuliza mimi, hii ni serikali bora sana.
Bora kuliko
Bora, na hii ni serikali bora.
Kwa wakati wowote ule kuwahi kutokea.
Hii ni serikali bora.
Niliwaambia leo tunaondoa na bingwa.
Umenielewa eh? Hii ni serikali bora.
Nime bora. Kwa
Ameweka msimamo wake hapo.
Yaani, na serikali bora haihusu serikali bora tu.
tuishia.
Serikali bora inakutokana na kiongozi anaongoza, ni dereva. Mheshimiwa Aweso ananifurahishaga sana, anasemaga striker haogopi beki. Naibu waziri wa maji.
Striker haogopi?
Haogopi beki.
Nimeipenda hiyo.
Na inategemea na dereva. Unajua kwenye gari iko hivi. Kwenye gari, wewe sisi unaendesha gari. Ukiendesha gari unajua ni dereva, unaweka tu gia papa papa, lakini vitu vinavyoendelea kwenye engine kule kama dereva hujui. Ikikwama kidogo unajua nini kimekwama kule vile. Kwa hiyo serikali bora inategemea na kiongozi. Tunaye rais bora katika marais bora duniani, rais wetu ni bora. Na unajua ndio nasema wakati mwingine hata kama wewe utataka hivyo, watu walio nje ya nchi watasema hivyo. Kwa hiyo ni kama wewe mwenyewe uamue kutokukubali cha kwako. Lakini kila mtu anatamani kwamba rais huyu angekuwa kwenye eneo lake. Na hii sio siri, ukigugo utaona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo rais tunaye bora ndio anafanya kwa serikali kuwa bora.
Bora. Do you think kwamba wasaidizi, ukweli ni kwamba wengi tunaona vision ya rais iko wazi. Rais ana vision kubwa sana ya kuipeleka Tanzania kwenye sehemu ya mbele.
Mbele.
Labda ndio ilikuwa hata imenifikirisha hata kuuliza baadhi ya maswali. Unadhani nyewe wasaidizi wa rais mnafanya kazi ipasavyo? Tutumie mfano wako wewe, kwa mfano Handeni Tanga. Unakaribia kufunga mwaka wa pili sasa tangu umekuwa DC.
Ndio.
Are you happy?
Ni swali zuri sana. Naomba nijizungumzie mimi mwenyewe kwanza kwamba Mheshimiwa Rais anasema kusimamia kwanza fedha inayokuja ifanye kazi ambayo inatakiwa kufanya, tusimamie hiyo. Mheshimiwa Rais anasema tusimamie elimu. Mheshimiwa Rais anasema twende kwenye nchi ya viwanda. Unaelewa sisi na vizuri. Sasa unapozungumzia akisema nchi ya viwanda, yeye ni kiongozi anasema. Wanaotakiwa kutafsiri sasa anaposema nchi ya viwanda ndio sisi ambao tuweze kumwakilisha. Kwa mfano akisema nchi ya viwanda, maana yake nini? Malighafi inatoka wapi? Sisi tunatakiwa kutafsiri hizo. Kwa mfano kama mimi Handeni, Rais anasema nchi ya viwanda, kwa lazima nijue kwamba hii ni nchi ya viwanda. Mheshimiwa Rais anasema malighafi inatoka wapi? Malighafi inatoka kwenye mashambani. Kwa hiyo mfano kama sisi Handeni, mimi kwenda pale Handeni, cha kwanza nilichofanya na shughulika na vijana sana. Na vijana unajua wanataka kupata fedha za haraka haraka. Akilima baada ya muda fulani amepata fedha yake, ameenda mbele. Kwa hiyo nikapiga kampeni moja kubwa sana ya kulima muhogo. Nikijua muhogo huu unakwenda ni zao la biashara na ni zao pia la chakula. Nikifahamu kabisa kwamba katika mabadiliko ya tabia nchi ambayo sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Unaona mwaka kwa wadogo wanasema mvua njoo Katarina usije, unakumbuka ile? Unajua ile Katarina ni Katrina eh? Sasa yote ni yote ni mabadiliko.
Ile Katarina ni Katrina?
Ile ni Katrina, ndio upepo ule.
Ah, ndio umenifungua leo.
Ehe. Sasa yote ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini mabadiliko ya tabia nchi si kwamba yanasababisha sisi tushindwe kupata kwenda mbele. Ni sisi kutumia uwezo wetu na tafsiri ya Mheshimiwa Rais anasema kwamba ni mazao gani sasa ambayo anaweza kuvumilia mabadiliko ya tabia nchi.
Okay.
Ukienda kwenye muhogo, sisi kama Handeni tumelima muhogo kupita unafikiria. Leo mimi nikwambia sasa naomba uje kule Handeni. Ukija Handeni pale, wakati nafanya kampeni hii ilionekana kwamba Handeni hawajalima muhogo ni miaka 25 iliyopita, 20 iliyopita. Lakini leo hii vijana wamelima muhogo kule kila sehemu kama kwa Msisi, pale kwa Chaga umekaa vizuri na wameuza kwa eka moja tu. Mtu anauza, walianza kuuza 800,000, milioni 1, 200,000, mpaka 1,500,000. Wameweza kujenga, kuanza kununua mabati, wameweza kununua bodaboda. Maisha yao yamebadilika. Wengine kama wameweza kuoa.
Okay.
Sasa maana ni kwamba nini sasa tunatengeneza malighafi ambayo tunaposema sisi kwamba labda kila kijiji, kwa mfano Handeni, kiwe na kiwanda. Na kiwanda unajua kinaanzia mashine ya milioni 5, milioni 2 na kwenda Wizara ya Viwanda imetenga tayari, kuna hatua kama tatu, viwanda vya chini, vya kati na vya juu. Sasa tunasema kwamba kama unalima muhogo, kwa hiyo tunaweza kuongeza thamani, tukachakata huo muhogo, una mashine ndogo hivi. Leo anapata milioni 1 eka moja, kila ana eka 5, milioni 4, ikiwa na eka 6. Leo napozungumza naye jana mimi tulikuwa tunaenda, kuna wawekezaji kuja kutoka China, nimepeleka kule, mtu alima eka 2, amelima eka 20.
Okay.
Alikuwa na eka 3, kalima eka 26. Ina maana kwamba ana uwezo wa kupata milioni 26, milioni 34. Sasa huyu mtu kama huyu baadaye atakuwa na kamashine kadogo. Kwa hiyo kakiwanda tayari kadogo hako. Kwa hiyo kila mtu kana hiko, ndio nasema kila kijiji kiwe na Kiwanda kidogo kwa mimi na vijiji 91, kwa kila kijiji kiwa na kiwanda kadogo kadogo kadogo, ndio tutafsiri hiyo Mheshimiwa Rais kwamba nchi ya viwanda.
Hiyo ndio project ya miogo ambayo
Hiyo sasa hiyo haya ni mashamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela.
Umetumia mkakati gani kwenye project ya miogo?
Nilipofika Handeni kwanza tulikubaliana, nikakaa na nikachukua wote maafisa ugani wale wote, watendaji wa kata wote, maafisa tarafa wote na wakurugenzi wangu wote.
Okay.
Tukakaa kuhakikisha tuweke mpango mkakati wa kuona tunatoka hapa kwenda mbele kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais tunafanyaje. Kwanza tuhakikishe kwamba sehemu yetu hakuna upungufu wa chakula. Moja. Lakini pili, nchi ya viwanda, kumtoa huyu mtu chini aende kwenye uchumi wa kati, kusimamia elimu iweze kwenda juu, kwa sababu unajua unapozungumzia masuala yote haya ni mtambuka na ingiliana haya. Kwa hivyo wakati wakubaliana kwamba tuhakikishe tunalima muhogo, sisi tukaamua kwamba maelekezo ya kwangu kwamba kila kaya Handeni, sababu Handeni ardhi sio tatizo.
Okay.
Sio tatizo.
Rutuba vipi?
Rutuba imekaa vizuri sana. Kwa hiyo tunasema kila kaya ilime robo eka ya muhogo. Ilikuwa ni option, ilikuwa ni lazima.
Ilikuwa ni lazima.
Ilikuwa ni lazima.
Kama food crop au cash crop.
Hiyo tulianza kwanza kwamba tuanze kama ni zao la chakula, lakini mtazamo wetu tunasema ni zao la chakula, zao la biashara pia. Mtu anaweza
Manake biashara ni lazima uwe na ziada.
na ziada.
Lazima ule kwanza, ndo kingine cha ziada uuze.
Lazima uwe na ziada. Na Handeni wanalima sana mahindi, hiyo ni kata ya kawaida.
Okay.
Tulipo nikazunguka wilaya nzima. Kote kata tarafa zote 7, vijiji 91, mitaa 60 ile yote. Kote nikazunguka kuambia wananchi. Swali kaja, Mheshimiwa DC, hatuna mbegu. Na mimi nikiangalia kwa sababu hajalima muhogo miaka 20 iliyopita, unajua sisi kama binadamu tunataka tuone, ukiona ndio unaweza ukafanya. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana World Vision. Niliwaita World Vision ofisini kwangu ambao nimeona wanasaidia sana kule Handeni. Waniletea mbegu, nikamwambia msinipe hela, mimi nataka mletee mbegu. Waleta mbegu za milioni 60. Na mkuu wa mkoa akasema, umesema eka moja, mimi nataka Mheshimiwa Martin Shigela, mimi nataka iwe, umesema robo eka, mimi nataka iwe eka moja. Na hiyo ikawa agizo mkuu wa mkoa kwa katika
Mkuu wa mkoa.
Kwa maana akaunga mkono akaliongezea
Mheshimiwa Martin Shigela. Eka iwe eka moja. Kwa sisi mimi zile mbegu nilizigawa, nikaita wakuu wa shule, taasisi za serikali. Sababu unajua na mamlaka nao kwamba nikitoa maelekezo itafanya nini, itaenda, itafanyika.
Wanafuata.
Kwa hiyo tukahakikisha kwamba kama kuna shule moja na eka 2 3 4 5. Kwa hiyo tukagawa zile mbegu za shule za msingi na sekondari. Na wanafunzi hao kuna vipindi vinaitwa EK, elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo nikagawa taasisi za serikali kote kule na tukachagua wakulima wale ambao tunajua hawa hawatatuangusha. Nikaweka mikataba na wakuu wa shule kusimamia hiyo miogo. Ili miogo tukapata miogo, viazi lishe na mahindi lishe. Tukasema kwamba nyinyi mlime hii, ikikua na afisa ugani wa pale eneo la kijiji hicho ambacho kwenye shule hizo, gawa kwenye shule 101, kazi yako kuhakikisha shamba la shuleni pale inakuwa bora, ili wana vijiji wakaona pale yale mashamba ya mfano, mashamba darasa.
Kwa hiyo wayatumie kama mashamba darasa. Okay.
Hilo likafanyika, limeenda vizuri sana na wanavijiji baadhi yao tukagawa zile mbegu. Baada ya kuvuna huo msimu mmoja, maana ilianza kampeni mwezi wa 8 2017, hata kutoka tule mwezi wa 7 ule nikaanza mwezi wa 8. Msimu mmoja ule wakapata hiyo fedha milioni 2 3, wanasema sisi hatuja kupata hela namna hii, imekuwaje? Kwa hiyo kwa msimu huu wao wenyewe wameweza kutafuta mbegu zao na maendeleo, lakini sisi kama serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa kama milioni 10, tumeongezea, tumeongeza mashamba ya mfano, JKT Mgambo iko pale Handeni, jeshi la magereza liko pale Handeni. Kwa hiyo tunawapa zile mbegu ili waweze tuweze kuzipanda tena, tugawe tena mbegu hizo bure ili kuhakikisha kwamba kila eneo watapata mbegu hizi za mboga. Lakini kubwa lingine hapa ni kwamba tunapokwenda na hii, lengo letu pia kwa tupate chakula kwenye shule. Shule pale chakula. Kwa yale mazao yamelimwa kwenye zile shule, ina maana ya wanafunzi sasa wanapata chakula pale shuleni. Kwa sababu nilipofika pale mwaka 2016, halmashauri ya wilaya katika mkoa wa Tanga ambao na halmashauri 11 ilikuwa nafasi ya 10 na nafasi ya 9 katika shule ya msingi. Halmashauri ya mji ilikuwa nafasi ya 5 halmashauri 11. Lakini baadaye kwa hii ingredient ya chakula na hii kulima haya mazao, wakapata chakula shuleni. Wametoka kutoka nafasi 2017, kutoka nafasi ya 9 halmashauri ya wilaya wamekuwa nafasi ya 5 kwa mkoa wa Tanga.
Okay.
Halmashauri ya mji imetoka nafasi ya 5 imekuwa nafasi ya 3. Kwa sababu niliwaita wote tukakaa tukakubaliana, mbali na mikakati mingine mingi mingi, lakini pia ipo ni mojawapo. Na sasa tumefikia hatua sasa kwamba sasa nataka tuhakikishe kwamba sasa, kwa sababu hii imeshakuwa kubwa sasa, na hawa watu sasa wana uwezo wa kujipatia fedha hiyo kwa miezi 6, wanaweza wakauza ekari moja milioni 1, na sisi tunasimamia, na maana tumepiga marufuku. Kuna watu ambao wanakuja wanasema sasa wananunua, wanakuchumbia. Yaani mtu mbona mwogo umekuwa kama vile jana anataka achumbia, akuta mkulima Bei wakati hana fedha, yeye anataka atoe hela 400,000 alafu mwisho ampe 100,000 kwa shamba zima 500,000.
Anampa pesa amlalie.
Hiyo sisi tumekata. Wanasema kama unataka kuchumbia bana, wewe chumbia kwa fedha ya
Kwa maana mmeingiza
market price.
Market price, okay.
mikono yenu huku.
Mikono, ili huyu mtu ambaye sisi tulitoa mbegu bure na yeye anaita mbegu ya msaada. Na wakati huo mkuu wa mkoa alikuja kutoa akatoa maelekezo kwa halmashauri, na washukuru waheshimiwa wabunge wote wa wilaya ya Handeni, Mheshimiwa Mboni Mhita na Mheshimiwa Omar Kigoda, walitoa na fedha kutoka mifuko ya jumbo kuongezea pale. Sasa ili huyu mtu ambaye ameweka mbegu ambayo serikali ilitoa na wadau wake, wananchi waweze kunufaika nao na sisi tuweze kuingia, ili baadaye China katika makubaliano yao na nchi za Afrika na Tanzania ikiwemo, inahitaji muogo mwingi sana katika programu inaitwa One Belt One Road Initiative, ambazo wanazipa nchi zingine kuweza kuingiza bidhaa zao kule bila kulipa kodi. Na sisi Tanzania tumeingia mle ndani. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni fursa kubwa sana, na sisi tuko na kimkakati, tukaweka mbegu zile ambazo hata wewe au Siza ukikata ule muogo unaweza ukautafuna, ni mtamu, unaitwa kiroba. Hii tuenda kimkakati. Kwa hiyo ndio mkakati wetu na tunaendelea nao.
Okay.
Na baada ya hapo tuna kwenye mazao ya muda mrefu tumeshaanza kama korosho sasa. Sababu si mtu atakuwa na fedha tayari, ameshaanza kupata kipato mwanzoni, unaweza kuuza mazao ya korosho. Korosho ambayo ni zao zuri sana. Kwenye mkonge pia, mkonge ni mzao ambalo linakuja mbadala kwa ajili ya mambo ya plastic hizi plastic.
Plastic materials.
Plastic material. Kwa mfano kama benzi, hilo kile kilo ya benzi, kuna benzi kilo yake nzima, kilo 40 ni material yanatoka kwenye mkonge. Kuna mabombardier zinakuja zile, mheshimiwa zaleta zile baadhi ya material yanatoka kwenye mkonge.
Yanatoka kwenye mkonge.
Kwa mkonge ni zao ambalo linajua sana duniani. Tani moja inakwenda mpaka dola 3,000.
Ilikuwa inaonekana kama ni zao lililokufa. Ukipita Tanga kule unaona mashamba yametelekezwa. Sijajua initiative gani
Na
Na Tanga mlikuwa mabingwa kabisa.
imefanyika kurudi. Nilikuwa mabingwa, lakini
ni kweli na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ndio hii kwamba watu ambao hawaelekezi mashamba, hawaendelezi mashamba, serikali inachukua. Lakini kufuata utaratibu kanuni na sheria ambao unamkumbusha miezi mitatu, baada ya hapo hajaendeleza unampiga onyo, baada ya miezi mitatu mingine kama hajaendeleza mnarudisha, mnachukua ile shamba. Na kuna baadhi ya mashamba kwa mkoa wa Tanga hata yamerudi kwa wananchi, lakini kwa kwetu kule saizi Handeni na Korogwe yanaendelezwa.
kuna yale ambayo yalikuwa yameuziwa labda na ushirika na vikundi na lakini yameshindwa kwenda mbele, na kuna janja janja ugumu wa kuyaleta kwa watu ambao wanataka kuyaendeleza.
Hakuna mtu ambaye anavumiliwa kwenye eneo hilo. Hata kule Korogwe ambao kaimu naibu waziri wa ardhi alikuja kule, wale ambao hawajaendeleza wakaambiwa waendeleze, na wale ambao hawajaendeleza watu hapa wapelekea barua kuwakumbusha. Maana lazima ufuate utaratibu.
Okay.
Sheria inasema kwamba unakumbusha barua kwamba wewe endeleze miezi mitatu ile, hajaendeleza onyo, hajaendeleza tunamnyang'anya, tupeleka kwa mkoani, wizarani, kwa Mheshimiwa Rais na anarudisha.
Unalichukua.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataacha ardhi ibaki wazi wakati tunaona watu wetu wanataka kwenda kulima na wananchi wanakosa ardhi. Hiyo Mheshimiwa Rais hawezi kuona sisi kama wazazi wako tunaisimamia ipasavyo.
Nilikuwa najaribu kuitazama hiyo video yako wakati ukiwa kwenye wilaya yako unapiga kazi. Tafsiri ya vision nyingine kubwa ya kitaifa kwenye maeneo kama ya elimu, uboreshaji wa elimu na afya, changamoto zikoje kwa wilaya ya Handeni?
Kwenye afya, tuanze kwenye afya kwanza. Kwenye afya unafahamu Mheshimiwa Rais ameweka katika serikali yake Dr. John Pombe Magufuli ameweka fedha nyingi sana kwenye afya.
Okay.
Kwa swali linakuja kwamba dawa, Tanzania tuna tatizo la dawa. Sisi ndio wasimamizi wa kule chini. Kama ulikuwa unaniuliza kwamba ni kwamba hii ni serikali bora kwa sababu dawa kama Mheshimiwa Rais anatoa dawa hapo zinakuja kwa chini haziwafikii wananchi, mtu ambaye anasimamia huyo anakuwa matatani pia, na hakuna mtu anatakiwa kuwa matatani. Mimi kama wilaya yangu nimefanyaje? Kwenye wilaya zetu sisi kwa maelekezo mkuu wa mkoa na mimi nilipofika pale kuna kitu kinaitwa, zamani tulikuwa tunachukua dawa kutoka moja kwa moja MSD, Medical Store Department.
Okay.
Kwa unakuta mnakwenda mnanunua kule. Kwa wakati mwingine kwa kuna delay vile, ingawa sasa imebadilika sana, hata medical store anafanya kazi nzuri sana kwa sasa. Sisi kama wilaya tumeamua kutengeneza kitu kinaitwa store ya dawa, zinaitwa Drug Revolving Fund. Kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Handeni tumetengeneza pale, tukaongeza milioni 3 mle ndani. Tunafanya nini? Tunanunua dawa kwa ujumla kutoka MSD, zinakaa pale kwenye hiyo medical store, store ya dawa, ndio Drug Revolving Fund. Sasa zahanati zote zile baadaye ya wao kuwa wananunua dawa moja kwa moja MSD, zahanati moja moja na kituo cha chapa kimoja kimoja, dawa inachelewa kuja kwa wananchi. Kwa hiyo dawa zile tunanunua sisi kwa ujumla katika bulk, inakaa kwenye store ya pale wilayani. Kwa hiyo wale wanakuja kuchukua pale wilayani. Na kwa Handeni tayari tumeshamaliza kwa halmashauri ya mji tuna store ya dawa. Halmashauri ya mji tunapozungumza sasa hivi tumeshamaliza kutengeneza vizuri sana na tumeshaingiza kama milioni 32 mle ndani. Ya wilaya tunaingiza milioni 300, hii tumeanza milioni 32 inaingia mle ndani. Kisha kwamba sasa zahanati zote na vituo vyao vyote vinachukua dawa pale. Na hakuna mtu ambaye atachezea hiyo. Swali lingine naweza kuniuliza kwamba kutoka pale sasa kwenye store ya dawa kwenda huko chini inakuwaje?
Vinafikaje?
Inafikaje kule chini? Serikali imejipanga vizuri sana. Kuna vitu vinaitwa bin card. Wanajua madaktari wenyewe.
Inabidi pale tujifunze, ndio hayo nasema ukitoka huku unajifunza na vingine ili usitokee unasema janja janja.
Sisi ulikuwa unajua hiyo?
Unapata humo bin card.
Ili isitokee hapo mnaniambia janja janja isitokee.
Ndio maana sina mashaka. Isitokee janja janja.
Sasa kuna vitu vinaitwa ledger na bin card ambavyo
Katika muktadha wa ile decentralization kushuka chini sasa.
kushuka kule chini. Kwa hiyo hiyo dawa ikija, kila dawa ina hiyo bin card.
Okay.
Na kuna kitu kinaitwa serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuna kitu kinaitwa Tracer Medicine. Tracer Medicine ni zile dawa ambazo zinatumika mara kwa mara. Hizo hazitakiwi kukosekana. Zote zipo na za msingi.
Za msingi sana hizo.
Na sisi kuna stores za dawa za kwetu tunaziweka pale kuhakikisha kwamba ikitoka pale inakwenda kuwafikia wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunachukua pale kutoka MSD zinakuja kwetu. Kwa hiyo kwenye hilo tuko vizuri sana kwa Handeni.
Kwenye sekta ya afya, kwenye ilani unayoisimamia kuna mambo mawili vipaumbele vya Mheshimiwa Rais: wazee kwa maana ya huduma ya afya bure, lakini pia kina mama. Sijui umeisimamia vipi?
Kwa wazee ni swali zuri sana. Unanikumbusha katika hii kabla sijakuja Dar es Salaam, hizi siku mitatu sijakuja huku nilikuwa nafanya kazi ya kusambaza ya kuwapelekea wazee. Maana hii ni elekezo la Mheshimiwa Rais na lazima tulitekeleze.
Nielekezo.
Anasema wazee wahakikishe wanapata huduma bila malipo. Wazee wakifika hospitali wasisumbuliwe. Sasa unajua kuna wazee wengine anaweza akaja ana zaidi ya miaka 60, wewe ukamuona ukafikiri ni kijana. Kwa sababu wazee wetu wa zamani unajua kumbe ni mwili tu umekaa vizuri.
Kumbe mwili tu mzuri.
Sasa tulichofanya kila mzee tumehakikisha tumempa sisi kadi kule Handeni.
Okay.
Yes.
Tumefikia sasa wazee takriban 7,000 mpaka sasa hivi. Handeni na Korogwe tunaendelea kusambaza hizo kadi ili mzee akija anaonyesha kadi yake, akionyesha kadi yake anakwenda kutibiwa moja kwa moja bila kupanga mstari. Na hii ni zoezi endelevu. Ili akifika pale tusimwangalie wewe mzee akiona kadi yake tu unajua anakwenda anahudumiwa.
Awe na kadi. Kwa sababu matamanio yetu ni kwamba isije kafikia Mheshimiwa Rais anaomba kura kwa mara nyingine, anaahidi tena kwamba swala hili, naamini kwamba kwa staili hii linakwenda kumalizika.
Na zoezi tunaenda nalo zoezi. Inakwenda kumalizika na kidogo nimegundua Caesar na brother Gibson G mwenzangu, huwezi amini, unajua unaweza kukaa mjini usijue jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais amelisema ni muhimu kiasi gani.
Gibson.
Juzi nilikwenda kwa mzee mmoja, wakati nasambaza hizi kadi. Mama mmoja alikuwa ni mpole sana. Akaniambia, kijana njoo, akasema DC sogea. Nikamsogelea hivi, akaniambia sogea kadi, nikamwambia sogea, nikamsogea kabisa hivi. Na kwenye picha pale unaweza kuiona baadaye pale vile.
Okay.
Wakati nimemgawia ile kadi, ameiweka, ananiambia mwanangu mimi nimetoka kwenye msiba mwanangu juzi ambaye alikuwa ananitibu mimi. Anauliza wewe nani kakutuma kutuletea hizi? Nikamwambia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Akaniambia kamsalimie. Mama akakaa kimya pale. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi viko very, very touching. Kwa hiyo utaona sasa msisitizo wa Mheshimiwa Rais kwamba tuende tuhakikishe haya anayosema na natekeleza yanavyokuwa na impact kubwa sana kule chini. Yana impact kubwa sana kule chini. Kwa hiyo hili Gibson tunatekeleza vizuri sana kwa Handeni Korogwe, imekaa sawa sawa.
Una DC Gondwe unaongoza watu wa ngazi ya hapo chini, sio chini kabisa, lakini ngazi ya watu ambao angalau ukiamua unaweza ukafika hata kila nyumba. Unaweza kabisa kwa ngazi ya watu ambao unawaongoza. Kwa hiyo ina maana wewe una picha halisi ya mahitaji ya Watanzania, changamoto za Watanzania na shida labda ya kimfumo labda kama ilikuwepo ya viongozi na watu wanaowahudumia. Unavyoitazama wewe, mkuu wa wilaya, si kienyeji tunamuita rais wa wilaya, sio?
Usiseme rais wa wilaya, mwakilishi wa rais.
Ndio maana nimetumia neno kienyeji.
Mnajiita gavana.
Kienyeji.
Mwakilishi.
Magavana mnajiita.
Ndio maana nimetumia neno kienyeji. Unafikiri tunahitaji nini? Kwa sababu wewe una deal na watu moja kwa moja. Hata kwenye hizi video clip tunakuona upo na wananchi mnafanya kazi.
Huyo Profesa Maji Marefu Korogwe, mbunge huyo.
Au wewe ni Profesa Maji Marefu mbunge?
Alivua shati. Tunachimba hapo, tunachimba hiyo ni kituo cha afya pale Mkumbara Korogwe ambayo Mheshimiwa Rais ameleta pale Korogwe milioni, na wabunge wamepambana, Mheshimiwa Rais akapitisha, zimekuja hapo Korogwe milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya.
Hiyo ni project gani? Okay.
Na vile vile baada kutoka hapo pia Handeni pia wabunge wamepambana, Mheshimiwa Mboni na Mheshimiwa Omari Kigoda, Mheshimiwa Rais kaleta hapo milioni 500 pale Kabuku. Kwa hiyo hizo ni juhudi zote ambazo sasa tunakwenda kuongea na wananchi kule kule waliko, kwamba jamani sikilizeni, hii ni ya kwetu. Mheshimiwa Rais kalikata fedha hii, wabunge wamepambana na sisi unamwona yule mama pale, yule mama yule pale.
Nadhani hiyo ndio tulikuwa tunazungumzia.
Ndio huyu mama uliokuwa unatuambia?
Mama alikuwa anakuambia yule mama yule pale. Yule mama hiyo siku sitaisahau hiyo siku. Hiyo nimekwenda pale, nimeongea na wananchi, mama akaniambia kijana njoo. Nimesogea na niko karibu naye, bwana ananiambia sogea, naongea taratibu kabisa. Anauliza nani kakutuma kuniletea mimi hii kadi? Mwanangu, nimetoka kwenye msiba mwanangu juzi. Nikamwambia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, unamfahamu? Namjua.
Akaniambia, kamwambia asante. Kwa hiyo yani hii ni picha tu moja ambayo nakupa kwamba mambo ambayo anasema Mheshimiwa Rais kuhusiana na elimu, hataki mtoto arudishwe kwa sababu ya michango michango. Mambo ambayo Mheshimiwa Rais anasema kwamba tuhakikishe wazee wanatibiwa bila malipo na Mheshimiwa Waziri anasimamia vizuri. Ukikaa mjini huwezi kuelewa, lakini ukija kule chini ambao unaniambia ndio utaweza kuelewa.
Na ndo swali langu
Labda ndio nirejee swali lako la msingi hapo.
lilikuwa nimejikita hapo kwamba wewe umekuwa mwanahabari. Sisi tunapokuwa kwenye habari hivi unaripoti matukio, mnafanya uchambuzi kama hivi, kuna wakati mnaipiga serikali kwamba bwana hapa hili halijakaa sawa, hili linakosea, kuna wakati mnasemwa na wananchi, kuna wakati mnawasema wananchi.
Ndio.
Yaani wewe unakuwa kama upo unaishi katikati ya hapo ya hayo makundi yote. Sasa ukatoka kwenye habari ambapo ulikuwa unayafanya hayo, unaingia serikalini, unakuwa sehemu ya utekelezaji katika ngazi hiyo ya wilaya.
Ukawa sehemu ya utekelezaji.
Umeobserve nini kwa hii miaka takriban miwili kwamba
Cha kwanza nime observe kwamba serikali inafanya mambo makubwa sana kwa wananchi wake. Na cha kwanza unapozungumzia kwanza mambo ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa mno. Na watu wake wanamsaidia anafanya kazi kubwa mno. Na ni hicho kitu ambacho nataka niwaambie wanahabari wenzangu, kuwa wazalendo. Ile ambayo Mheshimiwa Rais anasema kila siku tuwe wazalendo, ni kuwa wazalendo kweli kweli. Mimi nikuulize swali moja, Siza. Wewe ulishawahi kusikia hata siku moja mtu kutoka labda kwa mfano Marekani anasema Marekani kuna omba omba?
Nadhani wanalificha hili.
Wanaficha lakini wapo wengi sana.
Wapo wengi sana. Ni kwa sababu gani hawasemi semi hivyo? Uzalendo. Kwa hiyo naambia wanahabari wenzangu tuwe wazalendo. Serikali inafanya kazi kubwa mno kwenye ulinzi na usalama. Moja. Cha pili, umezungumzia kuhusu ambayo nimejifunza kule chini.
Yes.
Kingine kwa sisi kama Watanzania ni fikra. Mheshimiwa Rais anasema ameleta mabadiliko makubwa sana. Na unajua siku zote wanasema kama hutataka kuwa chachu ya mabadiliko utakuwa mwathirika wa mabadiliko.
Mabadili.
Victim of change.
Yeah, if you don't want to be a catalyst for change, you'll be a victim for change. Na mabadiliko Mheshimiwa Rais ni ya kasi ambayo anatupeleka, maana kwamba ni uongozi bora kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Kwa nini unataka kusema nini hapa? Ni kushughulika na mindset ambayo wewe ulikuwa unaizungumzia kwenye, unajua unasema fursa. Mnaanza na akili za watu, mindset, mtazamo, zile fikra kwanza ambazo ni sasa na kompyuta tu.
Mtazamo.
Unajua kompyuta haiwezi kufanya kazi bila kuwa na software. Na software zinapishana. Na software ikiwepo software kila mwaka unabidi ufanye nini?
We update.
We update, unaipeleka katika viwango vipya. Ni sasa tuna akili ya binadamu na uelewa na ule ufahamu. Kwa kila wakati hata Mheshimiwa Rais anafanya, nilikuwa naongea na Mheshimiwa na waziri wetu, mheshimiwa wangu, waziri wangu Jafo, ananiambia kwamba unajua hii ni up kwa update software kila wakati na kujua tunakwenda wapi sasa hivi. Kwa hiyo ndio hiyo naizungumza. Kwa hiyo lazima tuweke tu change fikra zetu kwanza ili tuweze kuadapt mazingira kwa kubadilika haraka haraka. Ngoja nikupe mfano. Wakati nafanya kampeni ya miogo, baada ya maelekezo mkuu wa mkoa, na nilipofika mimi nikasema robo eka ni lazima. Wenzangu waliniambia hakuna mbegu. Hakuna mbegu.
Unapewa sababu za kuonesha kwamba haliwezekani.
Na haiwezekani. Na ukiona unaona na ukitafuta kwamba hii haifanyi nini?
Uko vipi?
Haiwezekani.
Yani unaona kabisa hii haiwezekani.
Unanywea.
Kama leo unasema Stiegler's Gorge kwamba unaona kama vile haiwezekani, lakini hii mradi mkubwa sana ule.
Haiwezekani.
Leo unaambiwa sijui tunaenda kasi namna gani kwenye train, bwana unasema hivi inawezekana kweli? Mbona umeme inawezekana? Lakini nikamwambia wenzangu sikilizeni, hii inafanya nini?
Inawezekana.
Inawezekana. Leo tunapozungumza hapa kuna watu wanafurahi wana boda boda. Kuna watu wanafurahi wanunua bati.
Kwa maana ya matokeo.
Kwa maana matokeo kuna watu wanafurahi wanasema bana sikiliza Mheshimiwa DC, sisi tunataka tuwete kiwanda. Tumeenda kule wamekuja jana nilikuwa na watu kutoka China, Mheshimiwa mkuu wa mkoa nikaniita kupeleka kule, wamefika pale.
Uliniambia ulichomoka kidogo mjini.
Nilichomoka kidogo. Wamefika wale wa China wamesema hii ndiyo tunayotaka. Lakini nikikata tamaa pale mapema. Sio, unaelewa?
Kwa maana usingefikia na unakwenda kwenda.
Kwa hiyo cha kwanza tunasema kwamba ni sisi fikra zetu kwanza tuzibadilishe ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa Rais. Na ndicho hapo tu ambacho kina
Mheshimiwa DC, ukilitazama basi la serikali ya awamu ya 5, unadhani litatuacha stendi gani? Kwa sababu upo ndani.
itatupeleka katika hatua ambayo ikifika ikasema mimi nimefika hapa, mkiangalia nyuma itakuwa ni mbingu na ardhi kwa maendeleo ambayo atakuwa amefikia kwa serikali ya awamu ya
Nimependa mimi.
Serikali ya awamu ya
5.
Mimi sasa.
5.
Nakwambia take it from me, nisikilizia.
Tunazungumzia mwaka 2025.
Nakwambia take it from me.
Sawa.
Hii ningeisema hata nisingekuwa DC. Itakuwa ni mbingu na ardhi kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais anatupeleka sisi na kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anaipenda nchi yake. Na Mheshimiwa Rais, unajua utaelewa mpaka uwe ukae kwenye kitu ambacho nimekaa. Aliposema kwamba vita ya kiuchumi.
Utaelewa mpaka umekaa kwenye kiti ambacho mimi nimekikaa na mtu mwingine amekikaa. Unajua wakati mwingine unaweza kuomba kitu, nimekuja kugundua kwamba unaweza kumwomba Mungu kitu akakujibu alafu usijue kama umejibiwa. Na unaendelea kuenjoy yale majibu ambayo Mungu amekupa.
Akakujibu kwa njia ambayo ni tofauti.
Unakuja kujua baadaye.
Baada ya swali langu la kuudhi, muda umekwisha.
Baadaye.
Swali langu la kuudhi, tukiwatazama ninyi wasaidizi wa rais, kwa maana kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tunaiona sura yake ya rais, kwa maana ya kwamba hii ndiyo style ambayo viongozi wengi mmeichagua, kwamba mmemuelewa vision yake. Yaani ukimuona RC anavyoongea ama mkuu au waziri, anakuwa kama ameuvaa Magufuli fulani, hatuziona identity zao. Ipi style sahihi hii tunayoiona, ama kuna umuhimu wa ninyi viongozi pia kuwa na identity zenu ambazo actually zinaweza zikaacha alama kwa style yenu tu, lakini sio tunamuona kila wakati JPM ndani yenu. Hii ndio style sahihi ya kumuelewa rais?
No, kazi kubwa, kitu kikubwa anatakiwa kufanya Gibson na Caesar ni kuwatumikia wananchi. Na ndicho rais anachokisema, kuwatumikia wananchi waweze kuona serikali yao inatekeleza kero za wananchi. Hicho ndio kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika.
Si lazima
Na unajua serikali hii ni serikali ambayo nataka nasema ni result oriented, kwamba vitu vionekane, sio maneno, ni vitu vionekane.
Okay.
Yeah, hiyo ndio kubwa.
Mheshimiwa DC, nakuuliza maswali machache tu ya kumalizia.
Kumalizia.
Naona muda umeanza kutukamata.
Maswali yako mengi ya mitego sana Caesar.
Ya kawaida kabisa. Unadhani tunahitaji nini kuibadilisha Tanzania?
kwa ufupi sana.
Kwa ufupi kabisa.
Cha kwanza, tuwe wazalendo na nchi yetu, ambayo Mheshimiwa Rais anasisitiza sana, kuwa wazalendo. Tusipokuwa wazalendo na kuona fursa ambazo Mungu ameziweka kwenye nchi yetu, hatutaweza kwenda kwa kasi ambayo anataka.
Tujibu kwa mentions uzalendo.
Tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo, na uzalendo huu maana yake nini? Ni sisi wenyewe tujitia maendeleo sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Na kufanya kazi kwa weledi, yani kwa kila mtu asimame kwenye nafasi yake inavyopaswa.
Kuna watu Asante sana. Mheshimiwa DC, ulikuwa ni guru wa habari kama nilivyokuambia. Kuna watu wanahisi kwamba vyombo vya habari Tanzania sasa hivi havipo huru. Unavipa asilimia ngapi uhuru wa vyombo vya habari Tanzania sasa hivi wakati huu?
Nisikilize.
Unavipa asilimia ngapi?
Ni swali zuri sana. Uzuri unauliza mimi mhadhiri wa chuo. Cha kwanza, lazima wabide na code of conduct. Lazima wabide na maadili ya tasnia ya habari.
Okay.
Namba moja. Na hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Hiyo naongea kama mhadhiri sasa, ngoja nikae vizuri, nikae vizuri.
Kama mhadhiri sasa.
Hakuna uhuru usio na mipaka brother. Na taarifa kwenye media nasema hivi, sio taarifa zote ni kwa ajili ya matumizi ya umma. Kuna taarifa kwa ajili ya matumizi ya umma na kuna taarifa kwa ajili ya matumizi ya ndani. Hiyo lazima ipo for public consumption na taarifa. Kwa mfano taarifa za kiusalama, hata kwenye journalism nasema sio taarifa za kutoka toka. Lakini no matter what, vote vilivyo, ukiwa journalist lazima uwe mzalendo.
Kuna watu wanahisi kwamba mipaka labda imesogezwa.
Lazima uwe mzalendo. Na Tanzania, nikwambie na Tanzania, vyombo vya habari vya Tanzania vina uhuru sana.
Asilimia ngapi?
Vina uhuru sana.
Irenk, ungekuwa unatoa asilimia kwa uhuru wa vyombo vya habari.
Nataka nikwambie nataka kuambia kwa asilimia. Nataka kuambia vina uhuru kuliko unavyoweza kufikiria. Tena mimi nahisi kuna kipindi nafikia tunavuka, hatuvuki usio uhuru, tunakwenda, ngoja niweke vizuri. Nimezungumzia maadili. Ukikaa kwenye maadili ya tasnia ya habari, hautauvuka uhuru wako wa habari. Nataka niweke namna hiyo.
Imeeleweka.
Umeelewa? Ukikaa kwenye maadili yako ya tasnia ya habari, professionalism, hutavuka uhuru wako.
Kuna wakati Mheshimiwa DC watu walikuwa wanasema nafasi ya UDC ukuu wa wilaya iondolewe kwenye katiba kwa sababu watu walikuwa waone umuhimu wake.
Mimi nataka kuuliza sasa hivi, mimi unajua ukiwa DC, yani mimi sikujua, lakini kazi moja kazi, unajua ukiwa mkuu wa wilaya, wewe ndio waziri wa elimu, wewe ndio waziri wa kilimo.
What is your opinion?
Yaani wewe ndio unapiga na hizi kesi kama zina mahakamani za kwako. Wewe ni uje na vision kuangalia kwamba okay, hapa imekaa hivi, ni weke ubunifu gani ili niweze kwenda mbele. Ni kazi ambayo kama kweli unajituma, kila siku unatoka asubuhi unarudi usiku. Na ndio inatokea hata mikwangu yani hivyo. Lakini kama hautaviona hivyo na kama una vision utaona ni kawaida. Lakini kazi ni kazi muhimu sana.
Kwa hiyo kuna uwezekano labda
Na ni kazi ambayo ina balance, ina kama shock absorber kule chini, ina balance kwenye wilaya.
Okay. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna wakati labda walilegea wenye nafasi hizi, ndio maana tukahisi sisi wananchi kwamba labda hazina umuhimu, tuziondoe kwenye katiba. Ndio unachokisema?
Wewe unasemaje kwa leo?
Sasa hivi Danima.
La mwisho mheshimiwa, kutoka kwangu, una sheria ile ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kuwa na mamlaka ya kumweka mtu ndani kwa masaa 48, unadhani ibadilishwe au ibaki kama ilivyo?
Naam.
What is your opinion?
Hebu tena swali nisikie vizuri.
Ile sheria inayompa mamlaka mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa kumweka mtu ndani kwa masaa 48, unadhani ibadilishwe ama ibaki kama ilivyo?
No, inaelekea baki hivyo ilivyo kwa sababu mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Yaani hiyo ukiwa mkuu wa wilaya usalama ukienda vibaya utalaumiwa wewe. Ukiwa hakuna sijui una upungufu wa chakula unalaumiwa wewe. Elimu ikiwa jana vizuri kama mimi hapa elimu haijafanya vizuri pale ya kwangu mimi mwenyewe. Hapa leo mimi Handeni kuna leo kwa leo asubuhi kuna radi imepiga kule, bahati mbaya pole za watu wa Handeni, mtu mmoja amefariki. Lazima mimi ndio nijue nini kimetokea na ndio taarifa.
Bwana mhusika,
Kwa hiyo wewe ndio unasimamia. Mara kwanza ndio nikakwambia mara ya kwanza Caesar na Gibson kwamba unapozungumzia usalama wa nchi, serikali inafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri baki hivyo ilivyo, hivyo hivyo ilivyo.
mgongano wa madaraka, mkuu wa wilaya kumweka mbunge ndani.
Kuna kitu kimoja, sio mgongano wa madaraka. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata mimi nikikosa natakiwa nishughulikiwe.
Okay.
Kwa hiyo usiwe
Hapa jadili kama watu ambao mnatakiwa mshirikiane kumletea mtu maendeleo, mnapitia safari hiyo.
vyovyote vile ulivyo, vyovyote vile ulivyo, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sheria za nchi hazijapangiwa kwa mtu fulani. Sheria za nchi zipo kwa ajili ya mtu yote anayekosea, sheria zisimame.
Mheshimiwa DC,
Umenipata Gibson vizuri?
Nimekupata?
naomba utuache kwa kutuambia kuhusu fursa ya madini.
Handeni, tutazungumza mambo mengi sana Handeni. Handeni kwanza kuna fursa ya madini, tuna dhahabu, tuna dolomite, tuna feldspar,
Okay.
Wow.
tuna kwa haraka haraka tu hii dolomite inatengeneza rangi. Na tuna madini ya gold ya dhahabu yako pale. Kwa karibuni sana, tumetenga karibia ekari 8,000 kwa ajili ya vijana kuweza kwenda kuchimba madini katika wachimbaji wadogo wadogo.
Okay.
Karibuni sana, madini yapo. Kwenye kilimo ndio nimesema tunafanya muhogo vizuri sana, karibuni sana. Mje pale. Alizeti inakubali vizuri sana Handeni pale, karibuni sana. Ufuta unakubali vizuri sana, mkonge unakubali vizuri sana, karibuni sana. Sasa hivi tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye viwanda na elimu tunaisimamia vizuri sana, kuhakikisha vijana wetu wanakwenda vizuri kwenye elimu, kama nilivyokueleza ule mpango wetu kuhakikisha kwamba wanapata chakula shule, wanaenda vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa uwekezaji hivyo ndio vitu viko vya msingi sana, karibuni sana muweze kuwekeza Handeni.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Gondwe kwanza kwa kutupa muda wako.
Mimi nawashukuru sana. Asante sana.
Kiukweli kabisa tunashukuru sana sana.
Asante sana maswali yako. Mimi nizoea kuhoji bana. Naweza kuhojiwa.
Hatujafanya interrogation lakini ni interview.
Hatujakufanyia, tumekuinterrogate, tumekuinterview.
Interview. Na mimi naomba muendelee kufanya interview sio interrogation.
Mheshimiwa, mimi katika kitu kimoja kiukweli kabla hatujamaliza nitafanya makosa bila kukisema kwako. Mimi nilitegemea, unajua katika haraka haraka kwamba kwa sababu umetoka kwenye habari, una connection, una network na wanahabari karibu wote, umeona. Ungekuwa kila siku, siku ya kwanza tu umefika Handeni upo kwenye taarifa ya habari. Siku ya pili sio umesalimiana na nani, umekaribishwa ofisini, upo kwenye taarifa ya habari. Nimependa approach yako ya namna ambavyo ulifika ukakaa kimya.
Kubadilika.
Naamini kwamba ulikuwa una study mazingira, unafanya vitu, labda ukija kwetu kama hivi ulivyokuja, unakuja na vitu ambavyo tumeviona hapo, una vitu vya kuzungumza. Mimi kwenye hilo nadhani nikupongeze, kwa sababu
Hongera sana katika hilo.
Asante sana.
naamini kabisa kwamba maendeleo huwa yanazungumza, hayahitaji kuzungumziwa,
So unajua serikali ya Dr. Magufuli ni ya vitendo.
ni ya vitendo. Hapa kazi.
Michakato si nini.
Hamtaki. Good morning Tanzania. DC wa Handeni ambaye pia anakaimu sasa hivi kwenye wilaya ya Korogwe, tulikuwa naye hapa, guru wa habari. Leo anafanyiwa, amekubali tumemfanyia interview, si interrogation. Good morning Tanzania. Bado kuna mambo mengi mazuri ambayo wakati tunaelekea kumaliza Clouds 360 leo Machi 10. Good morning.